Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ndiyo ni Urusi, ndiyo ni Ulaya. Urusi inafunga anga la Ulaya, ndege hazisafiri, watu wanahaha, nchi zinahenyeka. Ni BBC News, BBC News Agency wanaripoti taarifa hiyo. Taarifa hiyo wanairipoti kwa kina, wanasema kwamba Urusi inasababisha usumbufu kwa mifumo ya urambazaji ya satellite, mifumo hiyo inayoathiri maelfu ya safari za ndege za raia. Wataalamu wa mambo hayo wanasema ndiyo ni Urusi inaathiri mifumo ya urambazaji. Ni katika bahari ya Baltic, yaani juu ya bahari ya Baltic. Ni katika bahari Nyeusi, yaani juu ya bahari Nyeusi. Ni katika bahari ya Mediterania ya Mashariki, yaani juu ya bahari ya Mediterania ya Mashariki. Hakuna ndege inayokatiza. Anga limefungwa. Maeneo hayo ambayo jeshi la Urusi limekuwa likifanya kazi zaidi yameshuhudia kuongezeka kwa usumbufu wa mifumo ya urambazaji ya Global Positioning Satellite, yani GPS. Ndiyo ni GPS hiyo hiyo unayoifahamu, ndiyo ni GPS hiyo hiyo unayoitumia kwenye simu yako, ndiyo ni GPS hiyo hiyo ambayo kama unaenda sehemu ambayo haijui ukaifungua GPS ukafungua na Google Maps inaweza kakuongoza ukatoka sehemu usiyoijua ukaenda mpaka sehemu usiyoijua kwa kuongozwa na GPS. Ni hiyo hiyo GPS imefungwa. Ndiyo hali hii imesababisha ndege kushindwa kupokea mawimbi ya GPS. Yes, ni mnamo mwezi Machi. Mnamo Machi, ndege ya RAF iliyokuwa imembeba waziri wa ulinzi Grant Shapps, ishara yake ya GPS ilikwama ilipokuwa ikipaa karibu na eneo la Urusi. Ni marufuku ndege kupaa karibu na eneo la Urusi, ni marufuku kabisa. Usumbufu huo unaoendelea ulisababisha ndege ya Finland, yaani Finnair, kusimamisha safari za ndege za kila siku kuelekea jiji la pili kwa ukubwa nchini Estonia. Jiji hilo linaitwa Tartu. Kwa mwezi mzima Estonia haikupokea ndege yoyote ile kutoka Finland. Hiyo ilikuwa ni baada ya ndege zake mbili kulazimika kurejea Helsinki kutokana na kuingiliwa na GPS. Ni GPS gani hiyo? Ni GPS from Urusi. Ndio wanahakikisha kila kitu kinachopita pale ni salama, lakini sio ndege za Ulaya. Si unakumbuka juzi juzi hapa Israeli iliamua kufunga GPS nchi nzima. Ilifunga GPS ili kukwepa ndege zisizokuwa na rubani za Iran. Ilifunga ikazima GPS ili kujaribu kuzuia makombora ya Irani. Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe. Na sasa ni GPS hiyo hiyo imefungwa juu ya bahari ya Baltic, imefungwa juu ya bahari Nyeusi. Tumefunga GPS juu ya bahari ya Mediterania ya Mashariki. Ni Urusi, ni Putin. Uwanja wa ndege wa Tartu unategemea GPS peke yake, tofauti na viwanja vingi vya ndege vikubwa ambayo vina mifumo mbadala ya urambazaji. Mifumo hiyo inayoruhusu ndege kutua hata ikiwa mawimbi yamepotea. Tartu inategemea GPS peke yake. Ndiyo mambo yanazidi kuwa mambo, Urusi inazidi kuwa Urusi, changamoto zinawakumba watu. Hali imekuwa tete sana. Si unakumbuka kinachotokea kule Urusi sasa hivi ni maonesho makubwa sana ya silaha mbalimbali, vifaru vya Abrams ndio, magari ya Bradley ndio, bunduki mbalimbali za rashasha na za bahasha zote zipo pale, ndio zinaonyeshwa. Halafu kuna umati unanikumbusha kipindi kuna corona, inanikumbusha ukipita pale maeneo ya Kariakoo. Yani ule umati wa Kariakoo ule ndo jinsi mimi ninavyoona pale Moscow. Kinachoendelea ni Urusi, na sasa imefunga GPS, inazuia isiingiliwe. Hawa jamaa mi huwa siwaelewi hivi, akili zao zina akili kweli? Walimchokoza kwa nini Putini? Walimchokoza kwa nini Putini? Mi nikimwangaliaga Putini huwa naona ni jamaa mpole sana. Afu ngoja nikwambie sifa moja ya Putini niliyoiona. Yule mwamba wakati anatembea, mkono wake wa kulia ndo unaocheza cheza kama mikono yetu ya kawaida, unaenda mbele unarudi nyuma, lakini ule mkono wake wa kushoto uko stationary kama vile utarusha ngumi muda wowote ule. Hebu kamchunguze vizuri. Hiyo ndo sifa yake ambayo watu wanaiangalia ni kwa nini, kama vile ameandaa bastora anataka kuichomoa muda wowote ule. Nitakuja kuwaonesha klipu siku moja hapa, muone huyo jamaa anavyotembea, ni mwamba huyo. Ndio taarifa nilizonazo sasa zilizonifikia muda si mrefu, yani ni kwamba mizigo ya Ukraini inazidi kuchukuliwa baada ya kuonesha mizigo kule nchini Urusi, kule Moscow, makombe yetu ya ushindi. Sasa tunaongeza eneo, sasa tunachukua eneo, sasa tunaongeza wigo wa maeneo. Maeneo yanazidi kuchukuliwa baada ya kuchukua Bakhmut. Tulipotoka Bakhmut tulienda mpaka Avdiivka, ndio tulipokuwa Avdiivka tukaichukua kirahisi sana, tukateka vifaru vya Marekani, tukaua, tukasonga, na sasa tunaelekea kwenye silaha zilizopangwa ambazo ni silaha dhaifu sana za NATO. Ziko katika mji mmoja, mji huo uko karibu na Avdiivka. Huo mji sasa unachukuliwa, huo mji unaingia mikononi mwa Urusi. Ndio muda si mrefu taarifa zitatoka. Wizara ya Ulinzi imeshasema kwamba kitu hicho kipo tayari. Ni katika nyakati ambazo vita inazidi kupamba moto, ni katika nyakati ambazo hali inazidi kuwa tete, ndiyo ni Avdiivka. Unapotoka Avdiivka unaenda Tonenkoye. Tonenkoye iko mikononi mwa Urusi. Ukitoka Tonenkoye unaenda Orovka. Orovka tumeisikia mara nyingi. Orovka iko kwenye hatari ya kuanguka mikononi mwa Urusi moja kwa moja. Achana na Orovka, kuna Berdichki, ndio Berdichki. Sasa kizungumkuti ni Ocheretino, mji huo. Huo mji wa Ocheretino umeshaingia mikononi mwa vikosi vya Urusi, ndio. Wakati huo hatujaongelea Netailove, wakati huo hatujaongelea Pervomaiskoye. Hatua kwa hatua tunaenda taratibu, hatua kwa hatua tunasonga polepole, tunatembea hatua moja, tunakaa, tunakunywa kahawa, tukimaliza tunapiga hatua tano, tunaomba chai, tunakunywa, tunachukua maeneo. Ndivyo Putini anavyosema. Mdogo mdogo, Putini anaamini kwamba polepole ndiyo mwendo. Si unajua, lakini mwenda pole hajikwai, hata kijikwaa haumii sana, na anapodondoka haudondoki kwa kishindo. Ndo mwendo wa Urusi, maeneo yamechukulia.
Yameenda maeneo yote hayo. Ndo kitu mimi ninachokwambia. Si unaona maeneo haya yote? Haya maeneo yanaingia mikononi mwa Urusi muda si mrefu. Si unaiona Avdiivka hiyo? Taarifa tulionayo leo ni ule mji pale juu Ocheretino. Ocheretino imeanguka mikononi mwa vikosi vya Urusi. Baada ya kuingia Ocheretino, vikosi vya Urusi vinafuatilia mji unaofuata unaitwa Berdichi. Si unauona? Lakini hii ramani hii imechorwa na Putini mwenyewe, akaituma kwenye website yake, na bwana Mizozo akaenda akaitoa, akafuatilia, akagundua ni kweli kinachoendelea ni Orovka. Orovka iko mikononi mwa Urusi. Si unajua Tonenkoye. Tonenkoye tumeshaiendelea, tunaiendeleza taratibu, na sasa tunaelekea Netairovo. Tukitoka Netairovo tunachukua Pervomaiskoye. Majina yenyewe yani sijanywa hata chai, magumu kweli haya. Urusi inaikalia Ukraini hatua moja baada ya nyingine. Kafuatilia vizuri. Ukraini inapoteza mji mwingine muda si mrefu. Ukraini, vikosi vya Ukraini vimeanza kuretreat, vimeanza kurudi nyuma, vinakimbia uwanja wa vita. Hawa jamaa lakini walimchokoza hivi, walimchokoza, walimchokoza, walimchokoza ndio.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.